Anapokuwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya Rabbi, mimi mbona nimedumu kufanya matendo mema katika ulimwengu, mbona mimi nilikuwa najikita katika kukucha wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili daftari ndo nikabidhi, si daftari langu, huenda ni daftari la mtu mwingine. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia hapana, hakika Mwenyezi Mungu hana utaratibu wala desturi ya kumdhulumu yoyote katika waja wake. Atamwambia matendo uliyoyafanya yote yameporomoka kwa sababu ya mambo mengine ambayo ulikuwa ukiyafanya. Ni mambo gani hayo? Ataambiwa moja ya matendo yaliyosababisha kuporomoka kwa thawabu na amali zako, miongoni mwalo ni tendo la kusengenya, kumsengenya mwenzio. Na ndio maana nikasema tusifanye ibada kwa ajili ya watu wengine, bimaana ya kwamba pale unapomsengenya mtu, basi thawabu zako siku ya Kiyama atapewa yule mtu ambaye ulikuwa unamsengenya. Yaani matendo yako mema yatahamishiwa kwa yule ambaye wewe ulikuwa unamsengenya. Kwa hiyo utalazimika kusema ya Rabbi, sioni matendo yangu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia la, wewe ulifanya kitu fulani, wewe ulimdhulumu labda fulani, ndio maana matendo yako leo yaone. Ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa sababu yeye hawadhulumu waja wake, wadhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah laisa bidhallamin lilabidi. Hayo ni yale ambayo ninyi mmeyatanguliza katika mikono yenu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala daima si mwenye kumdhulumu mja wake. Kwa hiyo matendo yako au matendo yetu yataporomoka siku ya Kiyama. Huenda kuna mtu tulimvunja mioyo. Matendo yetu yataporomoka siku ya Kiyama. Huenda kuna mtu tumekalia haki yake, tumeng'ang'ania haki yake, hatutaki kuitoa. Huenda matendo yetu siku ya Kiyama yataondoka kwa sababu kuna mtu sisi tulifanya figisu akafukuzwa kazini, au kuna mtu tulimfanyia figisu akaondoshwa hauza, au matendo yetu yataondoshwa kwa sababu tu kuna mtu tumemchongea mahala fulani akaikosa haki yake. Waqaddimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu abaa manthura, tutaendea matendo yenu au matendo ya waja wanaoyafanya, alafu kisha tutayafanya kwa mavumbi matupu. Kwa hiyo hizi ibada za kufunga, tunasimama usiku, tunasali, tunafanya mambo mengi mema, tuchunge sana tusije kawa tunawafanyia watu wengine. Siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala akachukua matendo na akawapa watu wengine, kwa sababu sisi tulikuwa tunawadhulumu katika vikazi vyetu, katika matendo ambayo tulikuwa tukiyafanya yanapelekea sisi kunyang'anywa zile thawabu zetu. Kwa hiyo matendo yetu yataondoka kwa yale mambo ambayo sisi tutafanya ambayo yatakwenda kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na siku ya Kiyama kama matendo yetu yataondoka, tutakuwa miongoni mwa watu waliopata hasara. Yaani wewe umepata tabu nyingi katika dunia kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, alafu unakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakuambia wewe huna chochote hapa, matendo yako yote ni mavumbi matupu. Ni hasara kubwa iliyoje! Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Surat Al-Kahf anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kul hal nunabbiukum bil akhsarina a'malan alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yahsinuna sun'a. Ewe Mtume, emwambie tuwajulishe sisi habari za watu ambao wamepata hasara, watu ambao wamekasirika. Ni wale watu ambao wamepambana katika ulimwengu huu, wamehangaika kuchuma mema mengi, alafu wenyewe wakijua ya kuwa wanafanya mambo mema mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafungua daftari lao hawaoni chochote. Hawa ni watu waliopata hasara.
Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua matendo anaweka katika chekecheo, yanatoka mavumbi matupu, hakuna faida yoyote yale uliyofanya kwa sababu ya watu ambao umewadhulumu. Kwa hiyo hii mimi nimependa kuipa jina na unwani ya kwamba ibada zile za chuma ulete. Sisi tunachuma, alafu wapo wengine siku ya kiyama watachukua kwetu bila kuwa na tabu yoyote, kwa sababu tuliwadhulumu katika vikazi vyetu. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Lakini sehemu ya pili, ukiachana na hizi ibada, kuna masala mengine ya funga na mitandao ya kijamii. Watu wengi leo wanafikiri ya kwamba swala la kuteta ni kwamba tunapokaa mimi na wewe ana kwa ana tukaonana ndio tunateta peke yake. Au swala la kumchongea mtu ni mpaka ukakutana na mtu ana kwa ana ndio ijulikane unamchongea. Lakini leo kuna mambo yanafanyika katika mitandao ya kijamii yanakuwa ni sababu pia ya kuziharibu funga zetu, ikiwemo pamoja na utesi, ikiwemo pamoja na kuwachongea watu na kuandika mambo ya uongo katika mitandao ya kijamii. Sisi tunapofunga hatufungi kula na kunywa pekee. Ndio maana Mtume ametuonya, anasema funga haiko katika kula na kunywa. Funga iko katika kujizuilia mambo machafu na maovu. Na akatwambia Mtume, atakapokujeni mtu anataka kugombana nanyi au kukufanyieni fujo, ninyi mwambieni inni swaim, kwamba mimi niko katika kufunga, niko katika mfungo. Kwa hiyo funga haiko tu katika kula na kunywa. Kwa hiyo hii inni swaim isiishie tu kumwambia mtu yule ambaye anataka kugombana nawe. Hii inni swaim unaweza ukaiambia hata mitandao ya kijamii. Wewe umefunga mchana kutwa katika simu yako, unatazama nini? Una comment nini? Unaandika nini? Una posti nini katika mitandao ya kijamii? Kama funga yako unataka iwe salama, inni swaim mpaka katika simu yako. Hii inni swaim iende katika YouTube, inni swaim iwe katika Instagram, inni swaim iende katika Facebook, inni swaim iweke mpaka katika TikTok. Kwamba yale ambayo yamekatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala usiyakurubie. Usikomenti mambo ya ajabu katika mtandao. Leo ni masikitiko makubwa, mathalan tumefunga hivi, unaona comment ya shekhe mathalan, comment ya ovyo, au unamuona mke wa shekhe ana comment ovyo, au unamuona mke wa kiongozi au shekhe mkubwa anajiposti ndani ya mtandao hali ya kuwa amejiposti sambamba na miziki ya dunia. Tunatakiwa hata hawa tuwaelekeze kusema inni swaim katika mitandao ya kijamii. Na ninaposema maneno haya si kwamba tuache kutumia mitandao ya kijamii, la, tuitumie, lakini tuitumie katika mazingira ambayo yanamfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiachana na hilo la mitandao, ujumbe waendee pia wale ambao wanatazama series pia. Series nazo zinaweza kuwa ni mahala pa kuharibu funga za watu. Iwe mtu anaitazama nyumbani, iwe mtu anaitazama katika kibanda umiza, vyovyote afanyavyo inaweza ikawa ni mahala pa kuharibu somo yake. Kwa sababu gani? Vijana wa siku hizi ujumbe wafikie ni kwamba anakwenda mahala anaangalia series, asali, ana jema lolote analolifanya. Ukifika muda wa kufuturu amesikia Allahu Akbar, ndo anasogea katika jamvi, anasema saumu ya leo ilikuwa kali. Yeye anafikiri kwamba funga itamtosheleza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasahau kwamba swala pia, swala ndio msingi wa kila kitu. In qubilat qubila ma siwa. Kwa hiyo na hawa na wenyewe waambiwe katika mambo ya kuangalia series, waseme inni saim, hakika mimi nimefunga, mimi ni katika wafungaji, siwezi kuangalia mambo ya kipuuzi na mambo ya laha. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumalizia, laisa siyamu min al-akli wash-shurbi, innama siyamu min al-laghwi war-rafath, Fa in sabbaka ahad wa jahila alayk fakul inni saim. Swaumu haiko katika kula, katika kunywa, isipokuwa swaumu ipo katika kuacha mambo ya kipuuzi na mambo maovu. Lakini ikatokea mtu yoyote anataka kukugasi, anataka kukuletea mzozo, basi wewe mwambie mimi ni katika wale waliofunga. Kwa hiyo hili tulipeleke pote, si kwa watu tu, tulipeleke katika mitandao ya kijamii, lakini tulipeleke katika familia zetu, tuwaelekeze wale ambao tumewapa ruksa wenzetu kutumia mitandao ya kijamii, tukague komenti zao zikoje. Huenda wewe umefunga baba, unafanya mambo mema, lakini mama uko nyumbani anaposti vitu vya ajabu na kutazama vitu vya ajabu. Tuwakumbushe ya kwamba haya matendo yote wanaoyafanya yataenda mbele ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atayakagua, na mwisho wa siku yatakuwa mavumbi matupu kwa yale ambayo tumeyatenda. Kufikia hapa mimi nisimame, naona dakika zitakuwa zimeyoma. Seme wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.